Na kuna wengine maal asaf hawatoi wala wao wenyewe hawana uwezo wa kutumia na familia zao. Mtu ana ziada ya vyakula, kapika mrundo wa vyakula, vitakaa mpaka vitamwagwa, wamekula mpaka wanamwaga. Pana majirani, pana ndugu hawajala. Na haya mambo ya friji haya ndio yameleta uchoyo na ubakhili. Mtu, kiporo changu hichi mwenyewe nakiweka. Mjini hapa, akili kichwani. Uchoyo huo. Maana friji inaweza kaweka hata mwezi. Imetufundisha ubakhili na bajeti za kijinga. Ndio maana watu wapende hata wageni, ndugu zake pia hataki waje. Baadhi ya watu, na akija auliza kila siku, mnaondoka lini? Kwani kulima bado huko kijijini? Wewe unaharakisha nini na ndugu zako? Mbona ulizia kulima? Safari hii mmechelewa shule kufungua. Wacha ubakhili. Kwa hivyo kutoa tunavyo. Si mnavisokomeza kwenye mafriza huko mpaka vinamaliza ladha. Mtu ametia kitu kwenye freezer wiki mbili, akitoa kipasha pia ladha hakina, naenda kukimwaga. Uchoyo. Toeni, majirani zenu hawana. Sasa unaweka samaki mpaka anakosa ladha au nyama, na kuna watu wanakula mamboga matupu na unawajua hawana kitoweo. Wewe umeweka nyama za kuku, nyama za ng'ombe, Kuna samaki humo, firigisi zimefungwa kivyake, maini kivyake, miezi 8 mpaka vyaoza. Mnaweza mkafikiri kwamba maeneo haya labda watu hawafanyi, wako. Jibadilishe.